Karibisha katika jina la Yesu Kristo katika mahubiri haya siku hii ya leo. Kwa majina naitwa Nicholas Mbunga, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninawaletea mahubiri haya kutoka kanisa la The World Restoration Center hapa ROIMEn, chini ya mchungaji Reverend Ken Moinamia. Asubuhi hii njema, niko na furaha nikiwaletea neno hili la Mungu ambalo ameliweka ndani yangu, na ninaomba kwamba kila mmoja wetu ataenenda kubarikiwa siku hii ya leo. Hali zetu hazitakuwa za kawaida tena kupitia kwa neno hili ambalo tutaenenda kulisikia siku hii ya leo. Wacha tuweze kuomba ndiposa tuweze kuanza. Mungu wetu na Baba yetu, tuko mbele zako asubuhi njema Mfalme, tukikushukuru, tukikuabudu. Wewe ni Mungu mkuu, fadhili zako ni za milele. Asubuhi njema Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu akaenenda kuandamana pamoja nasi Jehova, tunapoanza mahubiri hii ya siku hii ya leo Mfalme, tunaomba ukaenenda kutuongoza neno ambalo tutanena katika nyumba hii, katika hata uwepo huu wako Mfalme, tunaomba ukaenenda kutuongoza. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaenenda kutuongoza, Roho wako Mtakatifu akaenenda kutunenea, na ni katika jina la Yesu Kristu tunaomba na hata tunashukuru, amen. Kama nilivyotanguliza kusema, asubuhi njema, nimeokoka, nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Asubuhi hii niko na wingi wa shukurani kwa ajili Mungu amenitendea mambo makuu katika maisha yangu. Na siku hii ya leo ningependa tuweze kunena ama tuweze kusemezana mambo mawili au matatu kuhusu nadhiri ama vows. Kila mmoja wetu katika haya maisha ambayo Mungu ametujalia kuyaishi, kuna wakati ambapo tunakuwaga na vows ama nadhiri ambazo huwa tunazifanya, nadhiri ambazo katika maisha ambayo tunaishi huwa tunazifanya kwa wenzetu, kwa dada zetu, kwa ndugu zetu, kwa wazazi wetu. Lakini siku hii ya leo ningependa tuchukulie hii nadhiri baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu, ama vows ama nadhiri ambazo huwa tunazifanya sisi kama wanadamu na pia tunaifanya kwa Mungu wetu. Na nikizungumza haya ni kwamba haya ni mambo ambayo kila mmoja wetu anafaa kuyatilia maanani. Haya ni mambo ambayo hatufai kuchukua kwa mzaha, kwamba tunafanya nadhiri, tunafanya vows, tunafanya ni kama ni kitu ya mchezo. Na kwa wakati huu ningeomba tuweze kuanza kwa kujua ama kuweza kujua maana ya nadhiri. Maana ya nadhiri ni nini? Nadhiri ni hali ya kufanya maagano na Mungu juu ya kitendo, jambo au kitu fulani, wakati ambapo umetimiziwa hitaji hili ama ombi hili na Mungu wako. Kuna nadhiri nyingi ambazo huwa tunafanya, mifano mingi ambayo huwa tunafanya. Unamuomba Mungu, unamwambia Mungu wangu, ninaomba uweze kunipatia kazi. Na wakati umepata ile kazi, unafanya nadhiri, unasema kwamba wakati nitafanya kazi nitaenda kutenga fungu la 10. Wakati ambapo nitafanya kazi, mshahara wangu wa mwezi wa kwanza nitaenda kupeleka katika nyumba ya Bwana. Lakini wakati mwingine huwa tunasahau na hizi nadhiri. Wakati ambapo tunasahau na mambo kama haya, hizi zile nadhiri ambazo tumezifanya mbele ya Mungu, wakati ambapo umefanya hiyo kazi unasahau kurudi kwa nyumba ya Bwana. Wakati ambapo umepata hiyo kazi unasahau hata kutoa lile fungu la 10. Wakati ambapo umepata ile kazi unasahau hata kutoa sadaka katika nyumba ya Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo tunayachukulia kama mzaha. Ndiposa nikatanguliza nikasema kwamba ni vizuri kila mmoja wetu unapofanya nadhiri, unapofanya maagano na Mungu uweze kuyatimiza, kwa sababu tunaona kwamba Mungu huwa hasahau na yale maagano. Mungu Hasahau na yale mambo ambayo ulisema ama uliyanena wakati ambapo ulikuwa unafanya maagano. Ningeomba tuweze kuenenda katika kitabu cha Mhubiri ama Ecclesiastes, sura yake ni ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Mhubiri anatuambia hivi, Ecclesiastes, wacha nisome kwa Kiingereza, Ecclesiastes chapter 5 from verse 1 to 4. Inatueleza hivi: guard your steps when you go to the house of God. Go near to listen rather than to offer the sacrifice of fools who do not know that they do wrong. Do not be quick with your mouth. Do not be hasty in your heart to utter anything before God is in heaven and you are on earth. So let your words be few. A dream comes when there are many cares, and many words mark the speech of a fool. When you make a vow to God, do not delay to fulfill it. He has no pleasure in fool. Fulfill your vow. It is better not to make a vow than to make one and not fulfill it. Katika kitabu hicho cha Mhubiri sura yake ni ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4 imetuambia kwamba we guard our step tunapoingia katika nyumba ya Bwana. We guard our step. Tuweze wakati ambapo tunaingia katika nyumba ya Bwana tuweze kuguard ama tuwe na ile hali ya kuguard our steps wakati tunapoingia katika nyumba ya Bwana, na pia tuweze kuguard our mouth ama kile ambacho tutanena tukiwa katika nyumba ya Bwana. Kwa kuwa ukiingia katika nyumba ya Bwana unaweza pata laana ama unaweza pata baraka. Mambo yanakuanga mawili. Kwa hivyo ni vizuri yale mambo ambayo tutakuwa tukinena tukiingia katika nyumba ya Mungu, tukienenda katika maeneo ya kuabudu, tuwe tuna guide our steps, tuwe tuna guide hata midomo yetu ama ulimi wetu ambao mambo yale ambayo tutakuwa tukiyanena tuweze kuyazingatia. Tusienende kufanya jambo ambalo litakuja kutuweka katika mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kujifunza mambo haya ya vows ama nadhiri, ni vizuri tujue kwamba kuna hatari ambayo watu wengi wanakumbana nayo mwishowe, wakati ambapo umefanya nadhiri na wakati ambapo Mungu amekutimizia jambo na ulikuwa umevaa, ulikuwa na nadhiri kwamba wakati atakutendea hili jambo utaenenda kufanya jambo lingine, ama umshukuru, ama utoe sadaka, ama utoe kafara ile. Lakini tunajipata kama wanadamu, tunajipata tuko katika hatari ya kutotii ama kutotii maelezo yake Mwenyezi Mungu. Unapoweka nadhiri kwa Mungu, usikawie kuitimiza, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Biblia inatuambia kwamba unapoweka nadhiri kwa Mungu usikawie kuitimiza, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Daudi pia akaendelea akasema kwamba katika kitabu cha Zaburi, sura yake ni Zaburi 66 sura yake ni ya 13, inatuambia kwamba ataingia mwako nyumbani mwako na kafara na sadaka, ataondoa kwako nadhiri zake alizozinena. Daudi pia akasema kwamba katika kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 13 kwamba ataingia nyumbani mwako na kafara, sadaka ataondoa kwako nadhiri zake alizozinena. Wapendwa, ni vizuri kuziondoa nadhiri zote tulizozinena na kwa Na kwa kuwa Mungu anaamuru tufanye vile. Amen. Tunaposoma katika hiki kitabu cha Zaburi 66, ni vizuri usikawie kufanya kuleta ama kutimiza zile nadhiri ambazo ulifanya mbele yake Mwenyezi Mungu. Pia katika kitabu cha Hesabu sura yake ni ya 30 mstari wake ni wa 2, inatuambia kwamba wakati ambapo mtu anafanya nadhiri au kuapa na kufunga nafsi yake kwa kifungo, asibadili maneno yake yale, mbali afanye kulingana na vile alinena ama vile alivyonena. Wapendwa, kila mmoja wetu na aichunguze, ajichunguze kama kuna nadhiri au maagano fulani ambayo aliweka na Mungu na hujayatimiza, kwa kuwa kuna hatari ya kutotimiza nadhiri zile. Wapendwa, ningewasihi na ningewaomba sana kwamba zile nadhiri ambazo tutakuwa tunaweka mbele za Mungu, zile nadhiri ambazo tutakuwa tunaziweka mbele za Mungu, tuwe wepesi wa kutimiza zile nadhiri, tuwe wepesi wa kufanya kama vile ambavyo maagano yalikuwa baina yetu na Mungu. Na tukifanya hivi tutakuwa tumejitoa kwa ile hatari ambayo ingekuwa wakati ambapo hujatimiza ile nadhiri yako. Kwa kuwa tusipotimiza hizi nadhiri ambazo tunazifanya mbele za Bwana, Mhubiri anatuambia katika kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 5 mstari wa 6, wakati ambapo hujatimiza hizi nadhiri, jambo ambalo la kwanza ambalo huwa linatendeka, tunatenda dhambi. Na tunajua kwamba wakati ambapo umetenda dhambi, dhambi ni jambo ambalo huwa ni chukizo kwa Mungu. Dhambi ni kitu ambacho kitatufanya tuwe mbali na Mungu wetu. Kwa hivyo ni vizuri kwamba tuweze kuangalia haya mambo, tusienende kutumbukia katika hali ya dhambi. Na unajua Biblia inatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Tuchunge sana wapendwa, tuchunge sana wapendwa, tusienende kuweka nadhiri ambazo hatutaweza kuzitimiza, alafu baadaye zituweke katika dhambi. Praise the name of the Lord. Tunaliinua jina la Bwana kwa sababu ametutendea mambo makuu. Asubuhi njema mpendwa, ningependa kwamba kila mmoja wetu aweze kujichunguza mambo ambayo aliweka kama nadhiri mbele za Bwana, ama vows, mambo ambayo ulisema, Mungu wangu, ukiniponya nitakufanyia kazi, ukinipatia kazi nitakutolea sadaka. Zile nadhiri zote ambazo tushaifanya na Mungu, yale mambo ambayo tuliahidiana kwamba ni Mungu ukinitimizia haya na mimi nitatenda haya, tuweze kuwaweka na tuweze kuyatimiza. Na tukifanya haya mambo yatakuwa mazuri. Tukifanya haya tutaenenda katika njia ambazo Mungu wetu atatuelekeza. Na jambo lingine, wakati ambapo mtu amekataa ama hajatimiza mambo ya nadhiri, kuna mambo ya mauti. Mauti ama kifo. Na Biblia inatuambia kwamba kama vile nimetangulia kusema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Tunapovunja hizi kanuni za Bwana, tunapovunja hizi nadhiri ambazo tumeziweka kwa Mungu, zinatuelekeza kwa kutenda dhambi, na tukitenda dhambi mwisho wake ni mauti. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kila mmoja wetu aweze kujichunguza mambo ambayo tumeweka nadhiri kwake Mwenyezi Mungu. Najua kuna mambo mengi ambayo huwa tunaweka nadhiri na Mungu. Kuna mambo mengi, tuwe watu wa kuweka nadhiri na kuzitimiza. Tuwe watu ambao watakuwa wanaweka nadhiri hata na wanadamu. Ukiweka nadhiri uhakikishe kwamba umeitimiza, umetimiza kulingana na maagano ambayo umeyaweka na Mungu. Na ndiposa tukifanya haya yote hatutaleta chukizo kwa Mungu wetu. Na Mungu wetu aweze kutusaidia, aweze kutembea pamoja nasi tunapoendelea katika haya mambo, hata katika hii maisha ya siku hii ya leo. Atusaidie, asaidie kila mmoja wetu kuweza kuweka nadhiri ambazo ataweza kuzitimiza. Biblia imetuambia kwamba tusiwe wepesi wa kufanya maamuzi ama nadhiri, kuweka nadhiri kwa Mungu. Tuwe tunajichunguza kabla uweke nadhiri yoyote. Jichunguze mpendwa, praise the name of the Lord. Jichunguze ndani ya moyo wako kama kweli ile nadhiri ambayo unatarajia kuweka ama ile umeweka mbele za Mungu utaenenda kuitimiza, kwa kuwa tusipofanya hivyo tutaleta hatari katika maisha yetu, tutaleta hata hatari katika hata kanisa, tutaleta hatari hata katika nchi hii yetu, hata katika dunia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kwa siku hii ya leo tuweze kutimilizia hapo, na ningeomba tuweze kusali na tuweze kusema tuweze kusali kwa ajili ya neno hilo ambalo Bwana ametupa siku hii ya leo. Jehova, tuko mbele zako, tunakushukuru ni kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante Bwana ni kwa sababu ya neno lako Jehova ambalo umetupa siku hii ya leo, neno ambalo ni la kuweka nadhiri, nadhiri ambazo umetupa, nadhiri ambazo tutakuwa tukizinena. Umetuambia kwamba Mungu wetu, si tusiwe wepesi wa kutaja ama kunena mambo ambayo tunajua kwamba hatutaweza kuyatimiza. Jehova, ninaomba siku hii ya leo ukaenenda kutusaidia tuweze kuweka nadhiri ambazo tutaenenda kutimiza. Katika jina la Yesu Kristu tunaomba na hata tunashukuru. Amen and amen. Mbarikiwe sana na Mungu wetu. Asante.